Atambihu thani, na hii tambihi ni muhimu sana. Kuna baadhi ya watu utawaona wao hakuna jambo ambalo walizungumza zaidi dhidi ya ahli sunnati wal jamaa kama suala la kuwa wale kila mtu wa mgura, kila mtu siende kule, kila mtu sifanye hivi. Si kweli nyinyi mwasema uongo juu ya hii da'wa. Hii si da'wa iliyokuja kuambia watu wagurane wakatane. Hayo maneno yenu yatakuwa yamefanana na maneno ya kina Abu Jahal na Abu Lahab walipodai kuwa Mtume sallam amekuja kufanya nini? Kufarikisha baina ya jamaa yetu. Mwanzo aslan wakati wa jahilia walikuwa kitu kimoja. Sasa vipi wamsingizia Mtume sallam kuwa amekuja kutukata baina yetu? Hebu chukulia mfano, kama kuna mtu aliishi wakati sisi, nakumbuka mwanzo tukianza kufahamu sunna, wengi wenu labda mlikuwa hata hamjazaliwa, lakini vile vita vilivyokuwa baina ya hawa mahizbi yao tunaoona leo na makhurafi, wallahi makhurafi na hawa jamaa walikuwa kila siku wakipigana bakora. Tukumbuka sisi vijana wadogo tuwaona mambo, zile hamasa zilizokuwa pale. Mara tukushafanywa mjadala, watu waminyana bakora ndani ya msikiti, watu wapigana. Alafu imekuja da'wa salafia, da'wa ya rahma ambayo haina rabsha wala fujo kama hizo, imekuja kuizungumza haki. Kazi ya kulazimisha ni ya kiongozi, ile haki ifuatwe na watu wa batil wanyamazishwe. Hiyo ni kazi ya kiongozi, si kazi yetu sisi. Leo eti waje kuambiwa masalafi ndio waliokuja kuleta furqa. Watu walikuwa wamekaa vizuri, mmekaa mapigana bakora nyinyi, mkaa vizuri wapi? Waongo wakubwa nyinyi. Kipigana bakora nyinyi misikitini kwa ajili ya bismillah. Simushkuru, wamekuja masalafi wakamwambia kumbe bismillah ni ikhtilaf fiqhiyya hiyo baina wanaovioni, wakaelimisha. Alhamdulillah, angalau kupatikana amani. Ukhawarij ulivyokuwa umeenea huko, alafu waje kuambiwa hawa ndio walikuja kuleta fitna hapa. Fitna gani? Hebu nyamazeni, kama hatujui sisi, twajua kila kitu. Fitna mnayoogopa ni kuwa watu waijua haki. Sasa mmekuwa wazi hivi muonekana, hilo ndo lawatia wasiwasi, hakuna lingine. Ukisikia watu wapiga kelele waongo, warudi kweli kwenye tarehe. Hatukuwaona nyinyi mkiwa mpigana bakora watu wazima, sisi watoto tuwaona wapigana mabakora Malindi tu hapa, watu wapigana bakora kwa ajili ya bismillah. Imamu asema kwa sauti ama asemi kwa sauti? Watu waswali hapa, kama kuna watu wazima wakumbuka maneno haya yangu watayasadikisha. Sunna imamu akiwa asome bila sauti, na bid'a akisoma na sauti, wapi kwa wapi? Nani anasema hivyo? Sasa jamaa pale msikitini waswalisha bila ya bismillah kwa sauti, si ati asome bismillah kwa sauti. Na wale wengine ambao wafuata madhhabi ya Shafi'ia ambao ndio makhurafi wafuata, akimaliza yule imamu wa kwanza kutoa salamu ndani ya msikiti, wao wakimu swala. Yani kama swala ya wale haisihi, sasa tuswali swala inayosihi. Wakaja wakati wa adabu wale, wakawachwa siku hiyo wamekimu salatu al-maghrib nafikiri. Yule akha alikuwepo anieleza, akisikia maneno atakumbuka alionieleza. Wakati huo vijana akabebeshwa bakora, sijui alizificha vipi ndani ya makanzu. Bakora ificha vipi kwenye kanzu? Lakini ilifichwa humu. Watu wakaswali magharib, wakimaliza kuswali magharib wale Allahu akbar Allahu akbar, wawachwa tu kimu swala wewe. Kisha watu wajifanya watoka, shamaliza kuswali sio? Yule imamu akianza Allahu akbar, bakora bakora sawa sawa, kuna swala hapo. Anaanza imamu maamuma nyuma, bakora iliisha mlangoni kwa mtu nyumbani kwake. Waingia na bakora na mgongo unaonyosha hivi, huyo aingia kwako. Tuwaona yote yote, tuwasikia na mengine tuiyaona. Ati masalafi mkuja kuleta fitna, mlikuwa mkipigana bakora nyinyi, bakora. Hii da'wa ikaja ikawafundisha watu adabu. Kisha mbwa wana sisi tunkuja kufundisha, alhamdulillah wale tufundisha adabu. Wanafunzi wa kisalafi utaona wana adabu zao. Hutaona mahali mtu amekwenda kwenye da'wa pigana na watu, piga fujo na watu. Hii si tabia salafi.
Msikiti sijui na hakuna kutoa kalima, hata usipige kelele bana, sitotoa. Basi si wako msikiti. Msitoe kalima. Basi kwisha. Salamu alaykum. Bila kelele ya nini bana? Hii da'wa haina fujo. Kama mfujo tungeanza kupiga fujo kila mahali. Kwa kuna baadhi ya watu huchora sura kama hii juu ya da'wa salafia, na si wa kweli, wallahi si wa kweli, bali wawadhulumu masalafi kwa maneno kama haya ya kuwasingizia.
من دل على خير ففعله المدلول فللدال مثل أجر الفاعل.